Toa Loki, metoa Loki. Sure.
Tunasema form ni peace, sio? Sisi kama wasanii tumeamua kwamba form ni, hata wale viongozi ambao wanakuja kupiga campaign wakikuja waambieni sisi tumeamua form ni, msitugawanye, sio?
Leo ni hafla ambayo imekuwa imeunganisha vijana Tana River, ikiwa mwito ni kwamba form ni peace. Na miongoni mwa vijana ambao nimeweza kuungana nao hapa ni wasanii wa hapa nyumbani Tana River ambao wamekuja pamoja kuhakikisha kwamba wanaleta hamasa kwa jamii. Na upande wangu wa kulia niko naye SirG.
Naam, nashukuru sana.
Nipe bwana mzito. Hebu tuambie kuhusu Kitoko Festival mazi.
Naam, Kitoko Festival ni festival ambayo tumeangalia kama sisi wasanii wa Tana River kwa ujumla ama vijana kwa ujumla, yani tuangalie kwamba ni kitu gani tunaweza leta ambacho kinaweza leta vijana pamoja ambao wanaweza hamasisha kuhusu amani nini. Yani tumekuja hapa ku create peace ama kuongelea kuhusu peace.
Naam.
Ni kitu ambacho tumeamua tulete vijana pamoja, tuwahamasishe kuhusu amani, sababu ukiangalia wakati huu wa siasa na nini na nini, ni wakati ambao vijana huwa sana sana wanavurugwa na wanasiasa na makundi makundi tofauti tofauti.
Naam.
So ni kitu ambacho tumekuja tuwalete vijana pamoja, tuambie kwamba hii siasa ni kitu tu ambacho kinapita na sisi bado tutakuwa tunaishi kama vile zamani.
Naam.
Unaweza kuta wewe ni rafiki yangu, lakini tukawa na uhasama kidogo tu wa mambo na kimasiasa na nini na nini, lakini tumesahau kwamba ni vitu ambavyo vinapita, alafu kesho na kesho kutwa bado mimi nitakuhitaji wewe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu. So tumeamua kuleta hii kitu ili kuwaeleza vijana wenzetu kwamba tusibebwe na haya mawimbi ya siasa, tu create amani. Hata siasa ikipita bado tuendelee na amani, yani kila mahali tueneze amani. Yeah.
Na pengine kama wasanii Tana River, mchango wenu ni gani katika masuala hayo ya hamasa kuhusu mambo na amani wakati wa uchaguzi? Najua kwamba pale nyuma hatujakuwa na concert kama hii, but hii ni ya kwanza ambao mmeifanya. Je, mnahisi mchango wenu jamii imeanza kukubali juhudi zenu kama vijana wa Tana River?
Naam, ukweli ni kwamba kila kitu kinaanza na hatua moja, na kwa kweli mimi naweza sema hii ndio mara ya kwanza imeanza hamasa hii, lakini mimi naweza sema hamasa hii itafanya kazi na inafanya kazi tayari, sababu yule aliyefika kwa hamasa hii na alijua kwamba form ni peace, we are preaching peace, amekuta kwamba yani amepata ile injili imemfikia yeye binafsi kama mtu binafsi. Kama yule pale kando pengine alikuwa amesema kwamba yeye mambo yake si amani ama alikuja na nia nyingine, lakini baada ya saa hii kutoka na hapa atajua kwamba ametoka na kitu tofauti mbali na ile nia ambayo alikuwa amekuja nayo. Maybe kwa roho yake ilikuwa nia yake ni nyingine, lakini sasa hivi baada ya kuwa tumepreach amani, yeye atakuwa amepata kitu, akatoka na kitu tofauti na kile ambacho amekuja nacho. So kwa mtazamo wangu mimi naona imefanya kazi, though ni mwanzo, lakini inafanya kazi. Naam, mimi Watana River wenzangu, wa Coast wenzangu na Wakenya kwa ujumla, mimi kama SirG napenda kuambia tu ama kuwahusia kwamba amani ndio kila kitu katika maisha, katika dunia hii. Kila kitu kinaanza na amani, na amani huanza na ukweli. So mi ningependa tu niwahusie kwamba tupende amani na maisha yetu yote yatajengwa tu tukiwa tuko na amani na upendo. So kitu kikubwa tu tuzidi kujenga amani, tusilete vurugu katika msimu huu wa siasa hususan. So tushikane pamoja, tuungane, tuwe kitu kimoja.
Bado tunaendelea na mchakato kubonga na wale ambao baadhi ya wasanii ambao wamekuwa miongoni ambao wameweza kuperform katika sherehe hii ya Wanasema ni Kitoko Festival ambayo ni ya kwanza kabisa imefanyika hapa Tana River, ambapo imehusisha wasanii wamekuja pamoja na kuleta jamii kuweza kuangazia masuala ya amani wakati ama na kabla pia ya uchaguzi. Hapa nipo naye Fred Abio ambao anamtambua sana Mr. Wadudu.
Yes, Mr.
Mr.
Wadudu.
Wadudu.
Yes.
Bwana, niambie tu kuhusu Kitoko Festival, yani imekuwaje tu hii idea?
Okay, mimi najulikana kama Fred Abio aka Bibios aka Murugu Yuachana. So Di Maria, Kitoko Festival ni idea ambayo tulikaa na mwenzangu anajulikana kama LocalBoy. Alafu tukasema tu ni event gani ambayo tutafanya tujaribu kufuse story na peace na story na culture. Unajua wanasema mwacha mila ni mtumwa, na tumeona pia culture ina fade sana katika hii society yetu. So we were trying to come up with an event whereby tutaleta ile culture and then again now that tuko period ya election, tujaribu pia kuifanya hiyo event iwe ya kwamba tuna preach peace kabisa. So event yenyewe tu tunajaribu tu kuleta ile culture yetu ya Kipokomo. Hata ndipo sasa umeona tumejaribu kufanya maeneo kama haya ambapo kuna mto, kuna mandhari ya ukulima wa Kipokomo na mambo kama haya.
Alright.
Yes.
Na je, pengine tunapoingia katika uchaguzi, nyinyi kama vijana ambao ni wasanii Tana River, do you feel bado your effort ama mchango wenu katika kuleta amani umeanza kuwa at least mnaonekana katika hiyo scene ya kuleta amani?
Ndio, kwa sababu hata leo ukiona watu walikuwa wengi, watu walikuwa wamejaa. So kila mmoja aliyekuwa katika hii event amerudi nyumbani akijua kwamba sisi kama wasanii ambao ni kioo cha jamii, tunawaambia kwamba washirikiane na kuwe na amani haswa hususan wakati huu wa uchaguzi. So we are sure na tuko na uhakika kwamba ile message imefikia watu wengi na imefika nyumbani. Kile tu ningependa ni kwamba tungepata support zaidi, kwamba tuwe na more facilities, tuwe na time ya kutosha, then tunaamini kwamba ingefikia watu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu si hapa Hola peke yake, maybe tungeichukua tuipeleke Gariseni pia tufanye another edition ya Kitoko Festival, tuwahamasishe watu wa Gariseni, tuibebe tena kutoka Gariseni tuipeleke Madogo, pia tufanye pia another Kitoko Festival ambapo pia tu spread amani. So tungepata more support, basi event ingekuwa kubwa na the message ingefikia watu wengi zaidi.
Alright. Na je, pengine hii imekuwa ni Kitoko Festival ya kwanza. Je, pengine mna nia ya kuendeleza na zaidi hata katika baada ya uchaguzi?
Events ni mingi. Events ni mingi ambazo zitakuwa zinakuwa organized na LocalBoy. So hii ni event tu mojawapo wa events nyingi ambazo zinakuja. Though Kitoko Festival ni kitu ambacho tunapanga ikuwe kila mwaka. So mwaka kesho pia kutakuwa na edition nyingine kama hii, lakini before Kitoko Festival kutakuwa na events nyingi na nyingi na nyingi zingine zaidi.
Alright, your last word ukiangalia pale.
My last word ni kwamba we need well wishers to support us youth to spread the word of peace, especially hii wakati wa elections. Tunataka tuwe na elections ambazo kutakuwa na zitakuwa free na zitakuwa na justice na bado vile vile pia watu wataishi kwa amani. To support vijana, to support talent, na we are ready to spread peace and we are ready to tell people kwamba form ni peace, form ni Kitoko. Thank you.
Right, basi baada ya kubonga na Fred Abio, pia niko naye hapa bwana LocalBoy ambaye nasikia ndio mwanzilishi wa hii Kitoko Festival. Huyu ni kijana wa Tana River na ningependa LocalBoy kwanza utuambie hii Kitoko Festival, hii idea wewe mwenyewe ulikaa nao ukafikiria aje, yani kucome through na hii idea and how it was kwamba umepull mpaka wasanii kutoka Gariseni, wasanii kutoka Tana River kwamba waje katika function kama hii.
Okay, thank you. Mi jina langu naitwa Bocha but najulikana kama LocalBoy. Kitu ukishapata hiyo jina LocalBoy itamaanisha kijana mtaani. Anything you need, anything you have, ama anything you want unapata kupitia mimi. So the reason ni kuja na Kitoko Festival ni kwa sababu mimi ni local. So Kitoko mimi ndo ni kama culture yetu. So nikifanya kitu hiyo lazima nifikirie kwamba where I come from na how Kitoko is bringing peace, kwa sababu kitambo people used to live in harmony. So tukaorganize Kitoko Festival kwa sababu tunajaribu kurudi kwa roots na bado tu connect na hii kitu ambayo inakuja sahii ambayo ni election ambayo itakuja within a day iwe imeisha, lakini tunaangalia kitambo ilikuwa ni in peace na sahii tuendelee kudumisha. So ndio Kitoko Festival, watu wajibambe huku jifikiria kwa siku zijazo.
Yep. Na in terms of maandalizi, preparation imekuwaje siku ya leo? Manake ilikuwa ni mara ya kwanza imefanyia kitu kama hii. How was it?
Preparations zilikuwa tight but unajua everything huwa ni good, so tulijipush push kutoka kwa mkono, nikapata support ya 1 2. Thanks Darwesh, thanks Salim Omar kwa ile kitu kadogo mlisupport nayo.
Hiyo ndo tulijaribu jaribu kupull pull nayo na tu hivyo tu kiasi na from our own pockets na Kalime Talent Warriors Youth Ambassador UN chairperson. So how ile tu unapata support from this person, mtu anajitolea afanya hiki hiki na hiki. So ilikuwa tight, but by the end of the day it had to be successful. So tukajaribu venye tumeweza, tumemaliza hivyo.
Right, so going forward, hii ni ya kwanza imefanyika. Je, pengine mtaendelea namna gani? Itakuwa ni ya after every election ama itakuwa ni continuous baada ya kila mwaka?
Okay, first kulikuwa na event nyingine kwa tufanye but haikuweza, lakini tunataka kuifanya kama postmortem. After this hii ni Kitoko Festival. So ukiangalia event ya leo ilikuwa vijana, wamama na watoto. Hao ndio wataweka amani. Wazee hatukuwapata leo, but tunaangalia tuwapige Rumba Festival wawe ndani, ndio at least tuwe pia na wazee wawe pia wanapata time ya kumingle na watu wengine na kupass message kwao pia, ndio tupate ujuzi zaidi.
Alright, so LocalBoy, Kitoko Festival, nataka waambie wale ambao wanatazama Kurunzi ya Tana TV kuhusu sherehe ya leo, waambie tu amani ambayo umesema leo form ni nini?
Form ni peace.
Form ni peace. Hebu waambie.
Vijana na peace. Okay, thank you. Message ya leo it was all about peace, na after today si tuendelee kuweka amani. Ile kicheko nimeona leo tuendeleze. Form iliweza, kama ulikosa pole, but kwa next time usikose.
Big up.